Familia ya kijana wa miaka 20 Emmanuel Giggs Tata, mwanafunzi wa chuo cha anuwai cha Meru, wanalilia haki kwa serikali baada ya mwana wao kupoteza maisha jana alipojikuta kwenye purukushani za maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025. Baba mzazi wa mwenda zake Emmanuel anasema mwanaye hakuwa miongoni mwa waandamanaji, ila kutokamana na moshi wa vitoa machozi uliokuwa ukirushwa na maafisa wa polisi kuwatawanya waandamanaji umemsababishia mwanaye kifo, huku akimtaja mwanaye kuwa ni tegemeo la familia, kwani alikuwa kijana mtiifu kwa jamii.
Kwa majina naitwa Paul Tata. Mimi ni babake marehemu mwenda zake Emmanuel Giggs Tata, kijana wa miaka 20. Alikuwa ni mwanafunzi wa Meru National University. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe Tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali, alikuwa ashakata roho. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Sababu ndio mtoto peke, ndio kijana peke yake kwangu, ni watoto wawili na ndio first born. Na in fact alikuwa huku akija kuchukua fees, ndio alikuwa amekuja Mombasa. Maana naishi na yeye. Sasa yeye alikuwa town tu, hakuwa kwa maandamano. Pale stage ndio walipiga tear gas ikampata. Kisha akafaint. Si bas. Sawa, asanteni. Mimi naomba rais akalisha hao vijana chini. Hao vijana they have nothing to lose. Si ndio wanatuachia uchungu. Wao hakuna kitu, si ndio tunabaki na uchungu. Sababu hivi ukiangalia kama mtoto kama huyo nimemsomesha na njia zote ninazoweza. Alafu sasa unakuja kumlose at 20. Hata better wangenichukua mimi, nimeishiishi ya kutosha kuliko kuchukua mtu wa 20 years. Akae na wao sababu hao tunalose wangapi?
Alikuwa kijana wa aina gani?
Alikuwa hata bila mimi kusema kama kulikuwa na majirani, alikuwa kijana mtiifu kabisa. Nimemlea na dini kabisa. Alikuwa Catholic kule Meru ndio alikuwa mkubwa mambo ya CRE huko Meru University. In fact, alikuwa rafiki, hata sio kama mtoto wangu, alikuwa kama rafiki.
Khelef Khalifa, mwenyekiti wa bodi ya shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, aliomba serikali kutambua umuhimu wa maisha ya Wakenya wakati wanapoandamana kutekeleza haki yao ya kikatiba.
For no apparent reason, police and the government should learn to respect life. They have yet to learn the value of life. For police to use live ammunition aiming demonstrators, it means their aim is to shoot and kill. Why? Hili ndio suala tuauliza, kwa nini? Dhambi gani wamefanya mpaka polisi wanachukua amri wenyewe kupiga mtu risasi? Na hii si mara kwanza na haitakuwa mara mwisho. Mara nyingi sana polisi wameua vijana, nyingi sana, hundreds of them, and they're not accountable at all.
Huku naye Zedekia Adika, mwenyekiti wa Coast Civil Society, alimwomba Rais William Ruto kutosaini mswada huo na kusikiza sauti ya Wakenya, huku akipeana pole kwa familia za waliopoteza wapendwa wao hapo jana kwenye maandamano.
Sisi kama Coast Civil Society for Human Rights, we say pole to the family of Tata and to all families that are going through this. Those who are injured, wherever they are, we say sorry. It is a heavy moment for us all. We want to officially call on the political leadership of this nation. Tone down. Listen to people. Listen to the nation.
Naye Samson Zamba, nduguye mwenda zake, aliwalaumu polisi kwa kutumia nguvu katika kuwatawanya waliokuwa wakiandamana katikati ya jiji la Mombasa.
Cousin to Giggs. We were at Mwembe When the police lodged tear gas, they cornered the youth between Digo Road, roundabout, that is Absa roundabout, up to Ken Computers. They attacked us from both sides, launching tear gas canisters where Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe.
Afisa wa masuala ya dharura shirika la Muhuri Francis Auma alitoa takwimu za waliopoteza maisha kwenye maandamano ya hapo jana, akisema wao kama shirika wataenda mahakamani kuishtaki serikali kwa niaba ya familia. Kauli ya Auma iliungwa mkono na Mathias Chipeta wa shirika la Haki Afrika, akiwakumbusha viongozi kuwa uongozi unakuja na kwenda na wanastahili kuwajibika kwenye kuwasikiza wananchi.
Mombasa tangu maandamano ianze, especially jana, vijana ambao wamejeruhiwa Mombasa seriously wounded ni 15 from our officers ground ni vijana 15 na wako na medical na IPOA wamesha intervene. Hivi sasa tunavyoongea wako kwa field rapid response ya IPOA. Na waliokufa Kenya nzima tuki plus Nairobi, Kakamega na hii ndugu yetu ambaye amekufa hapa Mombasa, wote inakuwa 12 ambao wamekufa kutokana na risasi na matear gas na kupigwa na polisi. Kwa hivyo sisi kama shirika pamoja na wenzetu tutaenda kotini kwa niaba ya family na tutashtaki serikali.
That the major act of treason is by the government killing its own children. So sisi tunasema governments come and go, presidents come and go. There will be a time when the president will be held to account on the murder and the people that have been killed during these demonstrations.
Itakumbukwa ni hapo jana wakazi wa kaunti ya Mombasa walitokeza barabarani kuandamana wakipinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 kabla ya purukushani kushuhudiwa baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Nikiripotia Al Haajar TV, mie ni Mohamed Atiba Abdallah.